Jamaa anatisha kidogo. Aha. Makofi tena, makofi tena, makofi tena. Teknolojia ina uwezo wa ajabu sana sana. Makofi tena kwa wingi. No, no, no. Mheshimiwa Rais, sasa nitakuomba usogee hapa. Usogee hapa ili akukabidhi 5G kuonyesha kwamba kwenye hii 5G kwenye Airtel kuna pesa za Watanzania. Sisi ni wabia kwenye jambo hili. Makofi na vigelegele kwa wingi. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Na moja kwa moja sasa, Mheshimiwa Rais, nitakuomba usogee pale kwenye X pale. Wengine wote naomba tukae kwa sababu kuna moja ya kamera inatumika kutokea kule. Wengine wote tukae, na sasa tutaona Mheshimiwa Rais akiongea na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Maybe you can also
Nani anataka kivuli pale? Mheshimiwa Rais, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mheshimiwa Rais mstaafu. Hali yako?
Safi, habari za leo?
Njema, nashukuru. Nashukuru neema imeingia Tanzania.
Hongera sana.
Asante sana.
Sio neema. Nakushukuru sana, hongera sana kwa kazi kubwa na nzuri mnayofanya wewe binafsi na serikali yako, na maendeleo ndio haya tunayaona, tunayashuhudia.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Tumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufikia hatua hii.
No, sisi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunashukuru kwa sababu moja ya kazi yetu kubwa sisi hapa ni kufundisha, lakini kazi yetu kubwa nyingine hapa ni kuwafundisha vijana pamoja na wahadhiri hapa kufanya kazi za innovation. Na kwa kweli katika kufanikisha hilo tunategemea sana maendeleo ya teknolojia ya kisasa ya habari ambayo kwanza mkongo ule unaopitia baharini unatusaidia kutuunganisha kwenye ile the super information highway ya dunia, lakini 5G ndio hasa muwezeshaji, maana kwenye artificial intelligence inategemea sana maendeleo ya 5G. Kwa sisi katika Chuo cha Dar es Salaam, kwa lugha ya Kiingereza tunasema we are excited. We are excited na tunategemea, tunafurahia sana hatua hii tuliyofikia, na tunataka kujiandaa kuishangaza Tanzania na dunia, mambo mazuri yatakayofanyika hapa chuoni kwa maendeleo haya makubwa ya teknolojia ya kisasa.
Asante sana. Nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kupokea vyema teknolojia hii na kujipanga kwenda kuitumia teknolojia hii kwa maendeleo ya elimu, lakini maendeleo ya nchi yetu. Nawashukuru sana. Nataka niwaahidi tu kwamba katika kufanya hivyo tutajitahidi kutoa huduma bora zaidi na huduma nafuu sana kwa vyuo vyote vya Tanzania, lakini maeneo yale ambayo yatakuza biashara pia, kwa sababu tunazungumzia uchumi wa kidigitali. Sasa kwa wale watakaoweza kulipa watalipa ipasavyo, lakini kwa wanafunzi na wafanyabiashara ndogo ndogo tutajitahidi kuwapa huduma kwa bei inayostahiki. Tunawashukuru sana, tunawaomba wanafunzi waitumie vyema huduma hii.
Kwa niaba ya wanafunzi, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwanza kwa kuwezesha teknolojia hiyo kupatikana hapa chuoni, lakini pia kwa huo unafuu utakaopatikana, kwa sababu wanafunzi wanaishi kwa bomu unayowapatia. Kwa hiyo ikiwa gharama zinakuwa nafuu, basi na wao pia maisha yao yatakuwa nafuu, wataweza kuitumia teknolojia hii ya kisasa kwa uhakika zaidi.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais mstaafu.
Mheshimiwa Rais, hapa siko peke yangu. Siko peke yangu hapa, naye Profesa Mkenda, waziri wa elimu, yuko Profesa Kitila Mkumbo, hawa ndio maprofesa wabobezi wa hapa, naye Profesa Anangise, Vice Chancellor, tunaye naibu waziri Kundo. Kwa hiyo hapa tumekamilika, na Jamii kubwa ya chuo kikuu hapa wapo wanakuona kutokea hapo ulipo, na bila shaka na watu huko uliko nako wananiona.
Kabisa kabisa.
Lakini yote hayo sasa ndio maajabu ya teknolojia ya kisasa. Lakini ndio manufaa yenyewe na ndio maendeleo tunayotarajia kwa nchi.
Kabisa kabisa. Tunawaahidi huduma zilizotukuka.
Hongera, hongera sana.
Asante sana, nakushukuru sana.
Asante.
Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, hongera tena na tena na tena kwa kazi nzuri unaendelea kufanya.
Asante sana.
Kazi iendelee.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Jamani, makofi zaidi tena na tena na tena kwa Mheshimiwa Rais. Asante sana. Mheshimiwa Rais, sasa tunaomba urudi kwenye kiti chako. Lakini tumie nafasi hii kumshukuru Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa kushiriki nasi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na sasa kwa heshima na taadhima, bila kupoteza muda, naomba kumkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Kassim Majaliwa kwa ajili ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais aweze kuzungumza na sisi hapa, wenzetu walioko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wa Tanzania na dunia kwa ujumla, baada ya hatua hii kubwa ya muhimu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.